Hauwezi kumwabudu Mungu kama hauna dhamira iliyo bora ndani yako. Na shetani anachodili nacho, anadili na dhamira. Uanza dhamira uja matendo. Bwana apewe sifa. You understand? Uanza dhamira, then uja nini? Matendo. Hakuna matendo yoyote yanaweza kuja pasipo dhamira. Bwana apewe sifa. Yaani mtu hawezi kukuloga bila kudhamiria. Haiwezekana. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anaweza kuloga maisha yako bila kufanyaje? Kuwa na dhamira. Sasa damu ya Yesu inafuta kila dhamira chafu. Kila aliyekuwa amedhamiria wewe ufe, hautakufa kamwe. Damu ya Yesu ina kazi ya kusafisha kila dhamira na matendo mafu. Kuna watu wamedhamiria usiolewe, leo hiyo dhamira yao haitafanikiwa kamwe. Damu ya Yesu inaweza kuwafutia kila dhamira mfu, kila dhamira na matendo mafu. Dhambi yoyote huanza kwenye dhamira. Kwa kila aliyedhamiria maneno mabaya juu yako, hali mbaya juu yako, leo damu ya Yesu inafuta kila dhamira ya adui. Yaani hata kama mwanamume alikuwa amedhamiria kuacha, leo hakuachi tena. Hata kama kuna mtu alikuwa amedhamiria ufe, hautakufa tena. Kama mtu alikuwa amedhamiria ugue, hautaugua tena. Kila dhamira ya shetani inafutwa leo kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafuta kila aina ya dhamira na matendo mafu, matendo ya uchawi, ya wizi, ya kuonewa, ya kufilisiwa. Kila tendo baya leo linafutwa. Haleluya. Hivi namuuliza mtu, hivi dhamira yako ilikuwa nini? Unajua kusikia? Hivi wewe kuja nyumbani kwangu uko uchi, dhamira yako ilikuwa ni nini? Inaanza dhamira, inatokea nini? Matendo. Baba ya sifa. Haleluya. Inaanza dhamira, inatokea nini? Matendo. Nilikuwa nadumia mtu hapa siku moja, nikasema kuna mtu hapa na fulani fulani alikupa zawadi ya pilipili, akashtuka. Mnakumbuka? Yaani mama mdogo kamletea zawadi kiroba cha pilipili. Nimemtabiria binti amekuja hapa mgeni na mume wake. Unamzawadia. Namtaja mpaka jina. Dada anahangaika na pressure. Binti mdogo miaka 25 20 ngapi? Ana pressure na sukari. Mimi simjui katabiria watu. Nikamwambia kuna mtu fulani amekupa zawadi ya pilipili. Kampa kiroba gunia. Hivi unamzawadia mtu gunia la pilipili? Hivi inawezekana? Yaani amebeba gunia la pilipili. Wape sifa. Kalipeleka nyumbani kwa jamaa, tukuletea zawadi ya gunia la nini? La pilipili. Binti ana pressure, anateseka. Sasa shangazi, sawa pilipili umeniletea zawadi. Dhamira yako ni ipi? Kumbe ameloga maisha yako ya pilipili yawe mabaya. Kuna watu mnakaa nao wanawachekea, lakini dhamira zao ni mbaya. Kuna watu mnakula nao, mnaongea nao, dhamira zao ni mbaya. Leo dhamira zao zinafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Unafanya kazi ofisi moja, anakuchekea, oh dada, auntie Anna, auntie Anna, auntie Anna, anakuita auntie Anna. Kumbe ndani yake ana dhamira mbaya, atamani ufukuzwe kazi. Akitoka pale akaa pembeni, anakusema vibaya. Dhamira yake leo inafutwa, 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 inafutwa. Leo maisha yako yanafunguka, unapona, unakuwa hai. Dhamira ya HIV, ya sukari, ya pressure, kwamba ufi, hiyo dhamira ya sukari kuparalyze haitatimia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu, Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Unisaidie.
Unisaidie.
Unisaidie. Nilikuwa natumia binti moja mmoja hapa, akaja kunena ofisini. Binti mzuri, so, so beautiful. Nikamwambia nafahamu private friend, akasema ndio. Ni mwanamume ndio, anakupenda ndio. Alikupa mtaji wa milioni 5 ndio. Na ulikuwa unafanya kazi ndio. Ulikuwa na maisha ndio. Huyu mwanamume yuko wapi? Akasema baba tuniachana mwaka wa 5. Vipi na maisha yote? Hapana. Baba unafanya kazi? Sababu sasa nauza vichwa ya kuku. Alikuwa anafanya kazi kwenye taasisi mhasibu. Anauza kuku hawa. Bwana pia sifa. Mtaji shilingi ngapi? Akasema baba ninahitaji shilingi 20,000. Ana degree. Amen. Yaani amempa kwa kumpenda milioni 5. Binti alikuwa na nyota ya ajabu. Milioni 5 itafungua biashara ya kufanikiwa. Kumbe yeye anampa milioni 5 kwa dhamira ya kuiba nyota. Binti akafikiria amepokea, mpaka leo maisha yameharibika. Degree yake ni nothing. Hawezi kuolewa, amekuwa takataka. Kwa nini? Anafikiri ana dhamira njema, kumbe ana dhamira mbaya. Yeyote mwenye dhamira mbaya juu yako, dhamira hiyo inafutwa. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Dhamira, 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 dhamira. Dhamira. Nilikuwa na hudumia dada mmoja.
Mdogo wake amekuwa kichaa kabisa, kichaa. Ndugu yake alimleta kwa msingi ya kumsaidia, kama mtoto kijijini aje kufanyaje? Kumsaidia, amsaidie, ampeleke shule, amsomeshe, aendelee maisha. Yule kijana wa kiume. Kwa hiyo kaka yake kwa dhamira kufanyaje? Kumsaidia. Kwa hiyo jamaa anajua kama ndugu yangu amekuja kufanyaje? Na naenda kwa kaka kusaidiwa. Bwana apewe sifa. Matokeo yake kaka yake alichokifanya, alikuwa biashara pale Kariakoo, akamfanya kuwa ndondocha. Kaja huyo kichaa na mama yake mdogo hapa kuniona. Nikamwambia unafahamu fulani fulani fulani? Akasema nafahamu. Nikasema alikuwa amekuwa kwenye duka ndio. Nilikuwa muuzia ndio. Nikasema ana maduka kadhaa ndio. Amekuwa tajiri kwa ajili ya huyu. Dhamira ya kumsaidia inaonekana ni njema, kumbe dhamira yake ni ovu. Bwana apewe sifa. Ile mkono wako juu, sema Yesu. Yeyote aliyekuwa na dhamira mbaya juu yangu anaonekana mwema, kumbe ana dhamira mbaya.
Yeyote aliyekuwa na dhamira mbaya anaonekana mwema, kumbe
Hiyo dhamira inafutwa.
hiyo dhamira inafutwa.
Yuda anaonekana anambebea Yesu mkoba, Yesu Yesu, kumbe ana dhamira ya kumuuza. Yesu anahitaji nabii. One day ofisini kwangu hapa, kaja mtu ofisini, baba, anasema baba mimi nataka nikupe mashamba. Baba na mashamba mengi na nini. Kaenda kwa kiongozi mmoja akamwambia, baba, nikimuona baba mimi, huyo baba ninavyomuona kwenye TV, ninavyompenda, nimesema Mungu amesema nami, nataka nimpe kama eka 10 za mashamba. Sema eka 10. Kakuta kiongozi mmoja ashazi pale mmoja, baba huyo mtu ana shida na wewe. Anasema, akasema mwanangu, mimi sitaki kuna watu. Akasema baba hapana, kwa niaba yangu. Akasema mlete. Alipoingia akasema jambo bwana, akasema si jambo. Unataka kunipa shamba eka 10. Nikasema okay, fanya hivi. Alipofanya basi nikasema brother, nakutia makofi hapo. Wewe mimi ni kiumbe nyingine, you cannot do anything. You cannot do anything. Hey. Oh, kila dhamira mbaya leo ikafutwe. La bakaba sepaladosha banda. La paketa baseka bayanda. God, identify my enemy by your blood. Identify my enemy, mark it and avoid them. Hallelujah. Wewe unafikiri ni swaiba anakusaidia mwili kwa kusaidia, roho ni dhamira ya mbaya. Maisha yenu yameumizwa na watu wenye dhamira mbaya juu ya maisha yenu. Wachawi na dhamira mbaya, waganga na dhamira mbaya, wanaopiga vita wana dhamira mbaya, hawatamani ufanikiwe. Dhamira zao leo zinafutwa. Wewe unapata mchumba, anambia, oh my friend, nimepata mchumba. Oh, hongera dada, dada happy. Oh, you are handsome boy, he's good. Unafikiri una share, akitoka hapa hawezi kuwa. Baba pesa. Leo inamuuma. Baada ya wiki moja mwanao amekuacha. Kule wapi? Mbezi Beach kule. Mbezi Beach mama ana binti anamlea. Binti yake yani binti wa kufikia. Binti kila pata mchumba anapotea. Mchumba anapotea. Sasa akapata, alipokuja akamwambia binti unafahamu fulani, akasema ni mamangu mlezi. Ah, okay. Mamangu akufikia. Sema okay. Nikasema sasa fulani, akasema ni mchumba wangu. Nikasema mchumba una wiki mbili hujaongea naye, ndio. Nikasema mama mlezi ndiye amemkimbiza. Akasema baba haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Mama yule tunashika mama tunaomba pamoja, tunashikana mikono tunamwombea mchumba. Yesu. Anashikana mkono kumwombea nani? Mama akitoka pale, mama mchumba, yule binti ni kahaba na kaa naye mimi. Baadaye nikasema ndio muulize jamaa. Jamaa akamuita. Wakaja pale ofisini. Nikasema fahamu bwana, sababu kwa nini unamwacha? Akasema bwana, naomba sema kweli mtumishi wa Mungu. Huyu binti ni kahaba. Ni muuni na anaumwa. Na nikamwambia mama yake. Tunaomba pamoja. Moyo, sura nzuri, dhamira mbaya. Baba pia sifa. Punga mkono wako juu, Bwana Yesu. Kila dhamira ya adui, kila dhamira mbaya ya adui juu ya maisha yangu leo inafutwa.
Kila dhamira ya adui, kila dhamira mbaya ya adui juu ya maisha leo inafutwa.
Sema amen. Hata kama ni mchumba wako anakupenda, kumbe anakuchezea. Anakwambia nitakuoa, kumbe ni muuni.
Mwambie kama dhamira yake ni mbaya, leo inafutwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kila dhamira mbaya ya adui kwa damu yako leo ifutwe.
Bwana Yesu, kila dhamira mbaya ya adui
Dhamira za wachawi, za shangazi zangu, hizo dhamira ikafutwe.
kafutwe.
Mwanangu, usio unafanya biashara, ndio kwanza umeanza kujenga kijijini kwenu, ulipojenga unasikia babako mkubwa, ongera unajenga. Sio kama anapenda, anakusifia kumbe, lakini ndani yake dhamira anatamani ugue mpaka kesho ufe upigwe. Haupigwi, haufi, haugui, hauchezewi. Dhamira inafutwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sema dhamira, damu ya Yesu inafuta kila dhamira mbaya, kila dhamira mbaya.
Dhamira.
Damu ya Yesu inafuta dhamira zao zote. 1 2 3, pray, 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 pray.
Baba, damu yako ikafute kila dhamira mbaya juu yangu siku ya leo. Kila dhamira mbaya tutike kwa damu ya Yesu, tutike kwa damu ya Yesu, tutike kwa damu ya Yesu, tutike kwa damu ya Yesu.
Baba, damu yako Yesu ikafute kila dhamira mbaya kwenye maisha. Kila dhamira mbaya zikafutike kwa damu ya Yesu, zifutike kwa damu ya Yesu, zikafutike kwa damu ya Yesu.
Kila dhamira mbaya kwenye maisha yangu leo ikafutike,
Kila dhamira mbaya za yule adui mwovu leo zikafutike, leo zikafutike, zikafutike leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo zikafutike, leo zikafutike, leo zikafutike. Kila dhamira mbaya, kila dhamira za muovu leo zikafutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila dhamira mbaya, ninafuta kila dhamira mbaya kwa damu ya Yesu. Leo zikafutike, leo zikafutike dhamira zote mbaya kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, leo zikafutike, leo zikafutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Omba kila dhamira.
Kila dhamira mbaya leo zikafutike, leo zikafutike. Dhamira za muovu, adui za adui, leo zikafutike, leo zikafutike, leo zikafutike. Dhamira za muovu, dhamira za adui, dhamira mbaya leo zikaachie maisha yangu, leo zikafutike kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Kila dhamira mbaya Yesu leo zikafutike, Bwana leo zikafutike kwa damu yako Yesu. Yesu zikafutike, Bwana zikafutike, Yesu zikafutike, Yesu zikafutike kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Kila dhamira mbaya Bwana, kila dhamira mbaya Yesu leo zikafutike, Bwana zikafutike, leo zikafutike kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu.
In Jesus' name.
In Jesus name.
Waliodhamiria kwamba usipate kazi, usiolewe, usizae, leo utazaa watoto wazuri.
Amen.
Waliodhamiria usifanikiwe, utafanikiwa.
Amen.
Waliodhamiria huo ugonjwa uliodhamiria kuwa, hautakuwa. Waliodhamiria rahana inafutika. Waliodhamiria kuwatesa hamtateseka tena. Waliodhamiria kwamba watakuonyesha au wataona wao.
Oh yes.
Waliodhamiria mabaya yatawapata wao. Nasema dhamira zao zinafutwa, zinafutwa, zinafutwa kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen. Amen.